Wavuvi wanaofanya shughuli zao katika Ziwa Victoria wameombwa kuacha mara moja kuweka mitego ya nyavu za samaki maeneo ya njia za meli. Hayo yameombwa na nahodha mkongwe Captain Mande Mangapi alipokuwa akishuhudia meli ya New Butiama hapa kazi tu ikiwa imeshindwa kuendelea na safari yake na kurejea na abiria wake bandarini.
Kwa jina mimi naitwa Captain Mande Mangapi, niko katika kampuni ya Kamanga Ferry. Ni kwamba niweze kusema tu kwamba tatizo limekuwa kubwa sana la swala zima la wavuvi utegaji wa njia sehemu meli zinazopita. Tumejaribu kulalamikia sana swala hili ndani ya vyombo vya habari, hata kwenye mamlaka zingine za husika, kwamba shida kubwa sana la wavuvi kutega katika maeneo ya njia ya meli zinapopita. Sasa mfano kama hapa sasa hivi MV Butiama ilikuwa iende vizuri safari yake na iweze kufika salama, lakini imekuwa ni shida baada ya kuwa imenyasa nyavu hizi na kuweza kurudi katika bandari hii ya Mwanza Kaskazini. Sasa hili ni tatizo ambalo linaweza likafanya hata abiria ikawa ni taharuki kubwa sana.
Kapteni wa meli hiyo Kizito Mugiabuso anaeleza tatizo lilivyokuwa.
Tumekuwa tukiwashauri sana watu wanaoshughulika na uvuvi wasiweke nyavu zao eneo ambalo meli nyingi zinapita, watafute eneo ambalo ni rafiki kwao kwa ajili ya kuweka nyavu na kutosababisha usumbufu kama huu uliojitokeza.
Kwa upande wa huduma kwa mteja, MSCL kupitia mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma anaeleza nini wamefanya kutokana na hili.
Kampuni imefanya utaratibu wa kuwatafutia abiria hawa usafiri mwingine ili waweze kuendelea na safari yao, na hadi tunavyoongea tunategemea yapata saa 8 abiria hawa wataanza safari ya kuelekea kisiwani Ukerewe.
Pengine meli sasa itafanya safari yake kama kawaida ama la?
Kwa siku ya leo meli itapumzika, kwa maana kwamba kuwapa nafasi wazamiaji pamoja na mafundi wa meli kuangalia huko chini kama pako sawa sawa, lakini tunategemea kesho safari itakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo ni waombe wateja wetu, abiria na wadau wote wa Marine Services Company Limited waendelee kutumia huduma zetu kama kawaida. Tunategemea kesho safari itakuwepo na bila shaka yoyote.
Mhandisi Abdurahman Kombo yeye ni fundi mkuu wa meli hii.
Naitwa Engineer Abdurrahman Sadiki Kondo. Kutokana na situation ya meli yetu ilionyeshwa baada ya kutokea na mtikisiko mkubwa, baada ya kuvuta hiyo nyavu, kuna mtikisiko mkubwa ulitokea kwenye ship hull. Hali hiyo ilipelekea kuchukua maamuzi ya kuirudisha tena meli bandarini kwa ajili ya kufanyiwa tafiti zaidi.
Abiria wameishukuru MSCL kwa huduma nzuri kwa mteja baada ya kutokea kwa dharura hii.
Mimi naitwa Antoni Yakobo. Namshukuru kwa kweli wahusika wa hii meli kwa sababu wamejiongeza hatimaye kuona kwamba hawa abiria wawahamishe kwenda meli nyingine. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, na hii inaonyesha wazi kwamba vyombo vyetu vya serikali na vyombo vya hawa raia wote wanashare wako pamoja.
Naitwa Naomi Lawrence Mzee.
Yes.
Ni mkunga bobezi by profession.
Oh.
Kwa hiyo mara nyingi nakuwa na safari za kutoka mkoani Mwanza mjini kuelekea Nansio. Ushauri wangu ni kwamba tu labda viongozi wanaohusika na mambo ya bandari pamoja na wavuvi, viongozi wa wavuvi waweze kukaa pamoja na kujadiliana kuweka mikakati ambayo itatusaidia sisi pia usalama wa abiria tunaotumia vyombo hivi vya moto ambavyo vinapitia kwenye maji kila siku, ili kuepukana na hii changamoto ambayo imetokea kama leo. Watu tulikuwa tunaenda na muda tunawahi ofisini, lakini actually inabidi tuende na meli ambayo ya jioni.
Sawa sawa.
Ndio.
Nimemsikia sijui nimweke katika jina gani, mwenzio, rafiki au nani ambaye Best friend.
My best friend. Yes.
Anasema yeye amesikia tu kelele na nini, hajajua vizuri nini ambacho kimetokea.
Oh, yeah.
Utatumia fursa hiyo kumuelewesha ili kusudi ajue nini hasa.
Yeah, actually wakati tatizo limetokea, kwa sababu yeye Kiswahili hakijui, niliongea naye kwa Kiingereza kumuelimisha kwamba nini kimetokea baada ya kuwa tumepata announcement kutoka kwa viongozi ambao wanaratibu masuala ya usafiri.
Yeah. Meli ya New Butiama hapa kazi tu itaendelea na safari zake kama kawaida ikitokea bandari ya Mwanza Kaskazini mapema saa 3 kamili asubuhi. Nikiripoti kutoka hapa bandari ya Mwanza Kaskazini, jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni MSCL Meli TV Mwanza.